Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Inatumia misuli kusema kweli, nimeona pale unaranda, unabeba haya madude na kadhalika. Lakini vizuri pia ukajiongeza.
Kisha kopa afanye biashara yoyote, anatumia kwa matumizi mengi.
Kwa mitihani kwa kusema kweli.
Utasikia watu wamechukuliwa viwanja kuuzwa.
Usikope kwa sababu umeambiwa kopa. Ukikopa ni vizuri ukawekeza kwenye biashara ambayo itakuja kulipa. Wekeza pia kwenye kitu ambacho umri utakapokuwa umeenda utaweza kupata kipato bila kutumia nguvu nyingi kama hivi yani.
Ni uchafu.
Uchafu. Mama, hivi vinaliwa mbona?
Vinaliwa.
Leo hii katika kliniki ya ujasiriamali, mchumi na mtafiti Profesa Ngowi yupo mkoani Kigoma katika shughuli zake za kitafiti katika wilaya tatu za mkoa huo, wilaya ya Kasulu, Kibondo na Kakonko. Akiwa katika wilaya ya Kasulu, anatembelea soko kuu la wilaya hiyo na kufanya mazungumzo na wafanyabiashara kadha wa kadha katika soko hilo. Na anatumia nafasi hiyo kutoa ushauri wa kibiashara kwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na miongoni mwa watu waliopata bahati hiyo ni mama huyu anayeuza nyanya sokoni hapo.
Ifanye biashara tangu lini?
Mimi na miaka kama 10 hivi nafanya hii biashara lakini siendelei.
Unafanya hivi? Kwa nini uendelee? Mbona mambo yako mazuri tu hapa?
Sio mazuri, biashara haiendi.
Simu unayo, watoto wamesoma.
Hii ni simu. Hamna.
Kwani wewe changamoto kwenye biashara yako ni nini hapa?
Mimi nilichokuwa nataka. Nilikuwa nataka niwasomeshe watoto, alafu nyumbani pawe pazuri, lakini maisha duni.
Kwa hiyo biashara unachofanya ni tu au una biashara nyingine?
Hamna ni
Sasa nikupe tunaita kliniki ya ujasiriamali.
sawa.
Kwa maana mjasiriamali ni vizuri ukauza vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni kweli nyanya, lakini mtu anakuja sokoni akinunua nyanya atapenda na vitunguu, atapenda na mboga za majani na vitu vyote vya nyumbani nyumbani.
Sawa. Sawa.
Alafu kwa nini usiviweke vyote sasa kikawa ni yaani ukauza vyote kwa wakati mmoja? Asiponunua nyanya ananunua vitunguu, asiponunua vitunguu ananunua mboga za majani.
Sasa mimi sitoki huku.
Kwa nini? Utoki huku?
Ninakuja na biashara moja.
Ndio.
Hii ya nyanya. Nikimaliza kuuza naondoka.
Aha.
Siku nyingine tena nanunua narudi huku.
Nyanya hizo hizo.
Nyanya hizi hizi.
Na msimu ambao sio wa nyanya, maana nyanya hazipo mwaka mzima.
Yaani kwetu ni mwaka mzima.
Nyanya mwaka mzima. Ah. Na umekuwa ukiuza nyanya miaka yote hiyo?
Bondeni si wanalima?
Yeah.
Bondeni wanalima.
Ndio.
Tunarangua tena tunaleta.
Na we ulimi una Aha.
Na mimi nalima.
Aha.
Hata ukija kwangu kinitembelea, utakuta nyanya ziko zimefika hapa.
Ndio. Ah.
Karibuni nitachuma na ninaleta huko.
Kwa hili lote ili ukiuza hapa unapata faida shilingi ngapi?
Hamna, hakuna faida.
Kuna faida bwana. Si ndio sababu umefanya miaka 10.
Hamna.
Ungekuwa na faida,
Sasa unaona nina maendeleo. Si unaona maisha yangu ni duni.
mimi naona yako sawa.
Hamna.
Yako poa. Sasa mimi kwa ushauri wangu ungekuwa ndio hivyo.
Ehe.
Kwamba pamoja na nyanya ni vizuri pia kuuza na vitu vingine vinavyoendana na nyanya. Kwa sababu mnunuzi wa kawaida akinunua nyanya atataka na vitunguu, atataka na mboga za majani na vitu vingine.
Sawa. Sawa.
Hata pale nyumbani ukaweka kigenge. Hapa si unauza kwa sokoni hapa.
Sawa.
Lakini kule nyumbani ukaweka kijigenge, ikawa na vitu hivyo vidogo vidogo, watu wakawa wananunua pale pamoja na kununua hapa vile vile.
Sawa. Sawa. Ni kweli.
Maendeleo yatakuja tu mama yangu.
Oh, ushauri ni mzuri. Tutajitahidi.
Ukaufanyia kazi. Unaitwa mama nani?
Mimi.
Ndio.
Yaani wewe naitwa Mama Ngesha.
Aha. Sawa. Hongera mama.
Wa Manyovu.
Mama Nyoka.
Sasa mtaji yetu ni midogo.
Aha.
Hatuna mtaji.
Kwa hiyo changamoto yenu ni mtaji. Hapo ukipata mtaji mkubwa zaidi utafanyia nini?
Nitanunua hizi nyanya. Nitakuwa ninauza na mahindi, nitakuwa nauza karoti, vitunguu, nanasi na mengine ni kadha wa kadha.
Ndio. Sasa kwa nini yani kupata mtaji ni shida gani? Mbona mabenki yako huko benki tu kupata mtaji?
Mabenki. Tunaenda kukopesha kwenye mabenki.
Hawawezi.
Wanaweza kuturuhusu, tunaweza kuuza mashamba.
Hivi vitu unavita vikoba unavifahamu?
Vikihomba. Na vitabu.
Uko kwenye vikoba? Sasa vikoba kule mama, si mnaweza mkapata mtaji?
Vipo.
Kwa hiyo pata vikoba pata mtaji kwenye vikoba.
Sawa.
Hii sehemu ya faida unayoipata izungushe umo umo.
Sawa.
Inasaidia halmashauri.
Sawa.
Mko kwenye kikundi chochote labda? Uko kwenye kikundi?
Mimi
Hivi vikundi vya halmashauri hivi?
hamna.
Aha. Jiunge kwenye vikundi Kakope halmashauri pale, watawapa karibu 4% ya mapato yao ya ndani sehemu ile.
Wewe mama.
Inaweza kasaidia kuongeza nani mitaji mama.
Haya, asante.
Asante.
Haya na wewe.
Usijali, ipo siku kliniki ya ujasiriamali ya Profesa Ngowi itakufikia. Haijalishi upo mjini au kijijini, tutakufikia popote ulipo. Fanya kusubscribe na kulike chaneli hii ili uendelee kuelimika na kuongeza maarifa kupitia kipindi hiki hapa hapa Ngowi TV pekee.